Moja kati ya jambo ambalo limekuwa linaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii ni hizi issue za wasanii wanaitwa wakongwe.
Sawa.
Unanielewa kwamba wazimiwe mic. Madee alikuwa anatoa mtazamo kama huo kwamba kuna namna wasanii kipindi cha nyuma labda ambao pengine sasa hivi hawaonekani kwenye mainstream, hawako vizuri, wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, kuna matamko wakiyatoa inabidi kama wazimiwe mic.
Wamepoteza. Yeah. Mm. Sawa.
Na hii imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaingia kwenye makundi tofauti.
Kweli.
Mitazamo hiyo ya watu kwamba wengine wanahisi ni madawa, wengine wanahisi ni vilevi na nini na nini. Blue unaonekana uko poa tu na nini, good healthy na kila kitu.
Kabisa. Mshukuru. Mm.
Na hiyo wanaita ni mtihani kuweza kuuvuka. Ushawahi kukutana na situation kama hiyo, yani ukataka kama kutoka hivi kwenye mstari wa maisha kutokana labda na upepo wa muziki haujaenda sawa, na uliwezaje ku overcome hiyo situation?
Sawa. Eh. Kiukweli nimekutana na hayo mambo, kama inavyosema, mimi nilianza game nikiwa mtoto kabisa.
Mm.
Nimeingia sina dream car, sina dream house, sina nini. Nilikuwa napenda tu kufanya hizi kazi. Lakini baadaye hivyo nimeacha shule nikajikuta nipo kwenye kitu ambacho kumbe kina mambo mengi ndani. Muziki una mambo mengi. Kuna watu hujua waimbi wapo kwenye muziki.
Mm.
Ujiulize wanafanya nini? Wanazivia zile hela za watu wanaoimba.
Wapo.
Ndio.
Na wanazitaka.
Ni maisha yao haya.
Ni maisha yao. Kwa hiyo kwenye muziki sio wote waimbaji.
Ndio, yeah.
Mm.
Ndio.
Sawa, na kuna mwingine kaja tu na kipaji.
Ndio.
Mm.
Hana nidhamu.
Ni very true.
Yuko hivyo tu.
Umeelewa? Kama mimi nilikuja tu na kipaji.
Mm.
Sio kwamba kwetu sikuwa na nidhamu.
Mm.
Nilikuwa na nidhamu ya kumheshimu baba tu, labda mama, lakini sio ile nidhamu ya kiujumla.
Wakati unaanza muziki. Thank you. Ehe.
Sifanyi interviews, sisalimii mtu yoyote. Yaani pia nilipita huko, sio kwamba labda nimezaliwa nikiwa hivi.
Mm. Mm.
Hii ndivyo nimejitengeneza baada ya kuona nahitaji kuwa hivi.
Oh yeah. Mm.
True.
Kwa hiyo kabla ya kuwa hivi nilikutana na hizo situations za kimaisha kimaskani.
Mm.
Umeona bana, kuingia kwenye uvutaji bangi mwingi, umeona pombe nyingi, ndio hiyo young and foolish, au sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo inafika time kabisa unaona kabisa nimepagawa. Hadi watu wanamwambia kaka, mbona umechanganyikiwa?
Eti nimepagawa.
Umechanganyikiwa kaka. Fanya jinsi ya kurudi.
Nimependa hiyo.
Fanya jinsi ya kurudi. Tafuta njia ulipopotea.
Fanya namna.
Rudi.
Pale ulipopotea mrudi.
Rudi, rudi.
Piga U-turn.
Kwa hiyo nawashukuru watu wengi.
Yeah.
Namshukuru Nyandu Tozi.
Yeah.
True.
Ni mmoja wa rafiki yangu wa ukweli kabisa.
Mm.
Yeah.
Alinichukua, alinifuata Tabata kwa mama, akanichukua akaniambia twende Kinondoni katulize kichwa.
Mm. Mm.
Namshukuru pia mke wangu.
Mm.
Nice.
Aliona nina kitu, akawa hivyo hivyo, yani unajua ile umepagaa lakini yeye bado anaamini
Kuna kitu ndani yako.
Kuna kitu ya
utakaa tu sawa. Basi na mimi mwenyewe nikafika nikasema da, ngoja nikae sawa.
Nikae sawa.
mm.
Kweli nikajitahidi, japokuwa sio rahisi.
Of course.
Yeah.
Sio rahisi.
Mm.
Yeah, yeah.
Lakini namshukuru Mungu niliweza.
Mm. Oh yeah.
Na nikasema kazi yangu ndo kazi itanifanya niendelee kuishi.
That is
Very true.
oh yeah.
Kwa hiyo hata hao naona wakijitahidi wataweza tu.
Mm.
Wataweza tu.
Watakaa sawa.
Mm.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.